Wote mmeshavaa sare zenu?
Ndiyo, lakini nafikiri jamaa ndo atakuwa anamalizia ndani.
Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Kuanzia leo tumepangiwa kufanya usafi kwenye kampuni hii. Kote kuanzia nje mpaka ndani na hasa chooni.
Sawa, lakini ina maana ni sisi watatu tu. Eh?
Ndiyo, tunatakiwa muda wote tuhakikishe ni pasafi. Wewe nenda kasafishe nje, alafu mimi nitaenda kusafisha upande wa chooni, alafu wewe utabaki kusafisha hapa.
Sawa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Majibu ya vipimo vyako yametoka. Inaonekana hauna malaria, lakini una UTI. Na kubwa zaidi ni kupatia hongera.
Kwa hiyo dokta, unanipa hongera kuwa na UTI?
Hapana. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa wiki 4 sasa.
Nini?
Pole. Vipi dada, hujaumia?
Ni mjinga gani alimwaga maji hapa?
Sio mjinga dada, ni mfanya usafi.
Ndiyo. Ni mjinga gani anaweza kumwaga maji namna hii? Anataka kutua, sio?
Dada, mimi sio mjinga na sijamwaga maji. Nilikuwa nafanya usafi na wewe umepita ukaanguka.
Kwa hiyo unataka kusema ni makosa yangu, si ndio?
Ndiyo, ulikuwa unatembea bila umakini, hauangalii mbele. Unatembea tembea tu. Sasa umeanguka unalaumu mimi, usilaumu. Makosa yako mwenyewe. Dada wengine wale. Unatembea kama gendaenga, uangalie unapoenda. Eh? Uanguka ulaumu watu. Usistadu ukizidi na neno kwa gani tatizo kubwa sana. Sasa mimi ndo nikae na kulinda watu kwamba usipite hapo kuna maji, usipite hapo. Wewe mwenyewe umeona maji.
Dokta, sijakuelewa. Umesema kwamba mimi nina mimba?
Ndio. Una ujauzito wa mwezi mmoja sasa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Usibebe vitu vizito, upate muda mwingi wa kupumzika, lakini kubwa usitumie dawa bila kupata ushauri wa daktari. Na kwa kuwa una UTI, nitakupatia dawa hapa ambazo zenyewe zitakuwa hazina nguvu sana. Kikubwa na kushauri sasa, unywe maji ya kutosha na ule matunda ya maji maji kama vile matikiti maji, machungwa na matunda mengine ya design hiyo.
Mambo gani sasa haya?
Njoo ofisini kwangu haraka.
Naam bosi.
Umeajiri kampuni nyingine ya usafi?
Hapana bosi, kwani kuna tatizo?
Sasa mbona umechelewa kumaliza usafi? Unajua napenda usafi uishi kabla wafanyakazi wengine hawajaingia ofisini.
Waliniomba udhuru kwa sababu kuna matatizo kidogo ya kiofisi.
Sijali, wafukuze. Natafuta kampuni nyingine. Ni wazembe. Na pia wafanyakazi wao hawana adabu wala nidhamu.
Samahani bosi kama nitakuwa nimekuingilia. Lakini hawa bosi wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu, tena wakifanya kazi vizuri kabisa. Eh? Na walitoa taarifa. Lakini kama kuna mtu mmoja huenda kama amekukosea au amekuvunjia heshima bosi wangu, ni bora uniambie ili nikaambie wamfukuze kazi, kuliko kusababisha kuwafukuza kazi wengine kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Tafadhali bosi, ungefikiria mara mbili.
Ondoka. Na uambie sitaki hili lijirudie tena.
Asante sana bosi. Asante.
Kwa hiyo dokta, unanipa hongera ya kuwa na UTI?
Hapana. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa wiki 4 sasa.
Nini? Unapoona mambo yanaenda vizuri, alafu unapigwa na kitu kizito. Ndio hii sasa. Nitafanyaje mimi Tina? Nitafanyaje?
Yaani mmechelewa kuanza usafi na bado mmemkosea bosi na kumkasirisha. Ha? Hebu labda niwaulize kitu kimoja. Hivi mnajua sheria za hapa ofisini? Haitakiwi kuchelewa kufanya usafi. Bosi anataka kila kitu kifanyike mapema kabla wafanyakazi wote hawajaingia hapa ofisini ili kuondoa usumbufu. Mnanielewa hilo?
Tunajua, ndio maana tulitoa taarifa.
Sasa na hilo ndo limeokoeni. Ombeni Mungu. La sivyo bosi alitaka nifute kampuni yenu, niajiri kampuni nyingine. Sasa nawaonyeni, hii iwe mara ya mwanzo na mwisho, lisijirudie tena hili. Mmenielewa?
Sawa. Sawa, I'm done. Ni nani kati yenu amekutana na bosi na kumkasirisha?
Mimi sijakutana naye. Nilikuwa nafanya kazi chooni kama ulivyoniambia.
Mwenyewe sijakutana naye kiukweli. Yaani nilikuwa tunafanya usafi pale mliponiacha pale.
Kuweni makini sana. Mnajua yule bosi alivyo? Kosa kidogo tu unafukuzwa kazi. Aya, kila mtu aendelee na kazi zake.
Ndio kwanza siku ya kwanza tayari naanza kutishiwa kufukuzwa kazi. Tatoboa kweli mimi hapa mimi? Nifanya kazi asije akanikuta bwana Jongo.
Dada, hivi una uhakika kuwa uko sawa? Maana ulikipigiza kiuno vibaya pale. Naamini kabisa utakuwa umepata tatizo lolote la kiafya. Utakuwa ushaumia.
Jina lako nani?
Naitwa Kevi.
Kevin. Sawa, nitalikumbuka jina lako.
Mbona anavyotembea? Jamani, yaani mtu anatembea kama hii dunia nzima anaimiliki yeye. Maskini ya Mungu. Ameanguka vibaya. Fanya zangu kazi zile unafukuzwa bure. Chris Bando, Bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Halo Tom.
Halo, halo, nipo njiani nakuja.
Hakuna haja ya kuja. Tina hayupo. Ameenda nyumbani kwake anaumwa. Kuna picha nimekutumia hapo. Nataka uzifanyie kazi hizo nyaraka. Na baadaye uende nyumbani kwa Tina ukamjulie hali kama kigezo.
Haya, sawa.
Dunia yako inaisha Tina, pasipo wewe mwenyewe kuisha.
Tina mwanangu mbishi wewe. Nilikuambia usiende kazini lakini hukunisikiliza. Unaona sasa?
Mama, nahitaji kupumzika sasa, niache.
Sawa. Twende hospitalini kwanza.
Tena nimeshaenda.
Wamesemaje?
Na UTI. Alafu mama, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo sihitaji usumbufu mamangu.
Sawa. Lakini chakula kikiiva nitakuamsha.
Ina maana bado unawachanganya tu. Neli, Maya akija kujua kuhusu hili, safari hatakusamehe kabisa.
Trust me bro.
Ni siku chache tu zimebaki Kevi. Nitakuwa nimemalizana naye.
Naona unapambania uhuru. Hmm?
Ndio. Yaani udemu ananikera, sema basi tu.
Naweza kukuambia ukweli kama rafiki yako?
Niambie.
Huyo mwanamke Pipi hawezi kukuacha Neli.
Ataniacha tu.
Neli, trust me, hawezi kukuacha. Atakuwa kila siku anatafuta sababu za kuwa na wewe, kwa maana tayari ameshauwasha moto, na mpaka wote muungue ndo ataridhika. Na unajua ni nani atakayeumia zaidi?
Maya.
Ndiyo, mnamuonea sana yule mwanamke. Kosa lake ni kukupenda wewe tu.
Hata mimi nimegundua nampenda sana Maya. Na sitaki kumpoteza kwa gharama yoyote ile.
Basi mwambie ukweli kuhusu anachokifanya rafiki yake kabla mambo hayajawa kama yangu.
Tatizo Maya anamwamini sana Pipi. Yaani kila atakachomwambia anamsikiliza. Na ukizingatia historia ya nyuma nilivyomkosea akanikamata. Hata kama nikimwambia ukweli, yule mwanamke anaweza kumrubuni na nikamkosa kabisa.
Basi tafuta njia nyingine ya kutatua tatizo, na sio kutatua kwa njia hii. Itakugharimu.
Sawa. Na mbona kazi imetoka mapema?
Ndiyo, ni kufanya usafi tu na tukimaliza tunaondoka. Lakini huwa anabaki mtu mmoja kwa ajili ya dharura. Na leo sio zamu yangu. But nataka kutoka kidogo.
Unaenda wapi?
Naenda kubembeleza ndoa Neli. Lakini narudia kukusisitiza, kama hautaki mambo yako yaishie kama yangu, tatua matatizo yako bado mapema.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko sawa.
Tom mwanangu, umepotelea wapi? Nina muda sijakuona.
Ni kweli mama. Nilisafiri kuelekea Kenya. Nimerudi jana tu.
Vizuri. Mzigo ni wa kwetu, unaweza nikapokea?
Oh, hamna shida. Mchana nilienda ofisini kwa Tina kwa ajili ya kwenda kumuona, lakini nimeambiwa anaumwa. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikija hapa nyumbani kumuona.
Mwanangu, Mungu akubariki sana kwa moyo wako. Ni kweli Tina anaumwa. Ana malaria, ana UTI, yani inamsumbua sana. Na ngoja nimwangalie kama ataweza kuja kukuona.
Sawa.
Sawa babangu.
Shemeji haji leo? Maana jana nimekuja nikaambiwa umejifungia naye ndani.
Sio kujifungia jamani Rozi, na sio kwamba atakuwa anakuja kila siku, ni mara moja moja tu.
Kwa hiyo tutegemee kumuona tena, si ndio?
Ndiyo.
Kama unaona uko comfortable, tunaweza kuondoka na kujitegemea. Umeshatufadhili vya kutosha.
Hapana Rozi, sio kwamba mimi na Neli tunaishi pamoja mpaka nyie muondoke. Atakuwa anakuja mara moja moja tu, sio lazima nyie muondoke hapa.
Lakini bado sio vizuri. Mnaweza kufikia hatua ya kukaa pamoja au hata kuoana. Hatutaki kuwabana.
Kwa hiyo mnapanga kuoana, sio?
Bado mapema sana, si unajua?
Sio hata mapema. Kama kweli ana malengo na wewe. Sio ni tatizo.
Neli hajasema bado.
Hana mpango wa kuoa huyo.
Wewe utajuaje? Tuache wenyewe waamue. Lakini tabia zake si zinalizisha sasa hivi.
Unajua mwanzoni nilikuwa nahisi ni mimi tu najipendekeza. Nilikuwa nahisi kabisa. Lakini sasa hivi amebadilika sana kiukweli. Ananijali kuliko maelezo. Nikikohoa tu yupo.
Kwa nini asijali wakati unampatia pesa zako?
Neli kwa sasa hatumii pesa zangu. Anasema anajishughulisha na anapata pesa. Kwa hiyo toka turudiane hajala hata mia yangu.
Basi ameamua kuwa na malengo na wewe.
Kiukweli amebadilika sana Neli. Anajali mpaka nampenda yani.
Niambie, kuna habari gani? Niambieni, mmempata? Anajua muda mrefu umepita na nimesahau, si ndio? Endeleeni kumtafuta na mpate. Sijasahau Tom, una deni la kulipa. Sintapumua mpaka nikutie nguvuni na ulipe kwa ulichokifanya.
Mambo si ndo haya. Yaani Tina akiwa na huyu kijana, sipati picha mama Tina mimi. Yaani najiona kabisa maisha yangu yatakuwa ya kitajiri kabisa. Na pia naona kabisa nitaenda kuishi nje ya nchi. Najiona kabisa nitakuwa mama Tina mwingine na sio huyu. Pita. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuzungumza na mke wangu. Yuko wapi?
Umekuja kuongea na mkeo? Mke yupi? Mwanangu hataki hata kukuona. Kevi hataki kukuona mwanangu. Toka!
Nafikiri anaweza kubadilisha mawazo yake kama ataisikiliza hii vizuri kabisa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma, tatizo labda mie kazi sina. Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Oh.